Outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Kwa sababu ukisema tarehe ya dabi imepangwa siku fulani kwa sababu labda Simba alikuwa na michuano ya kimataifa, home and away, labda tukawa tuna squeeze tunaangalia, lakini pia FIFA date na nini na kalenda ya FIFA na mambo kama hayo bado haitoshi. Wadau wanachotaka kusikia tena, uzuri CEO umeletewa mic pale, unaanza kufafanua. Watu wanataka ufafanuzi kwamba hapo awali dabi iliahirishwa kwa sababu zipi? Unanisikia vizuri bwana Lusajo? Okay, sababu ya kwanza ilikuwa 1 2 3. Kulikuwa kuna swala la kiusalama. Nani aliyosababisha uharibifu wa amani kwenye mechi hiyo? Kulikuwa kuna swala la rushwa. Mmeshakaa bila shaka TAKUKURU wameshaweka kila kitu clear mara baada ya kufuatilia. Okay. Nani aliyehusika na masuala ya rushwa? Watu wanawekwa ndani. Alafu ukishamaliza hapo unakuja kutuambia sasa tarehe imepangwa mara baada ya kukaa na klabu ya Young Africans ambao wao walikuwa hawana imani na walikuwa wanahitaji zaidi kupata ufafanuzi ulioshiba.
Ndio,
Tumewaita Yanga mezani, tumewaita Simba mezani. Tumekaa na kabineti yetu ya bodi ya ligi pamoja na kamati yetu ile ya saa 72 ya kamati tendaji pamoja na TFF. Young Africans tunawapa mkeka, tunawapa faili lote bana, 1 2 3 ilikuwa inaenda kinyume. Yanga mlikuwa mnaenda kinyume hapa, Yanga mlikuwa mmekosea hapa, Yanga mlikuwa mmekosea hapa, basi nyinyi faini yenu hii hapa. Mnalipa. Kuna ujue ni kwenye faini ya kulipa kwa sababu mabouncer wanasema ni wa Yanga wa kusadigika, lakini wao kama bodi ya ligi hawajatoa, hawaja conclude kama hawa ni mabouncer wa Young Africans. Sasa kwa kanuni lazima Yanga waadhibiwe kama watabainika wale ni mabouncer ambao Yanga wamewatuma. Yanga wangeadhibiwa kikanuni pale, tena wangelipishwa fine, wala sio kukatwa points. Unaelewa vizuri? Sasa kama CEO wa bodi ya ligi yeye ndo alipaswa kama sasa mara baada ya kufanya uchunguzi wao, investigation imekamilika, wanaweka mafaili mezani, Yanga wanaridhia, mpira unapigwa. Sasa wao wamepangaje ratiba bila Yanga kukubaliana na kile ambacho wao walikisema awali na kushindwa kufulfill yote ambayo waliyazungumza hapo mwanzo kwamba wanafanya uchunguzi. Kwa hiyo to me kwenye hicho alichozungumza hapo alikuwa tu anaelezea namna ambavyo ratiba ya ligi kuu ya dabi ya Kariakoo imepangwa kutokana na 1 2 3 4 5, lakini bado hajatoa sababu. Na ukiangalia tayari wanaona kama kanuni inawapalia. Yaani kanuni ziko, alafu kitu kibaya kanuni iko written. Kanuni imeandikwa Lusajo.
ndio.
Unazo hata wewe hapo. Hauwezi ukachukua kifutio ukafuta. Huwezi. Kanuni imeandikwa na kanuni pia zipo tunazo kwenye simu zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukafuta. Vipengele ambavyo umejiwekea wenyewe hamwezi mkavifuta. Kwa hiyo vipo. Sasa wakiangalia wanaona kanuni hii hapa inatupalia, inafika hapa. Wanatumia mbinu gani ili kuhakikisha utulivu unakuwepo? Wanashindwa. Utulivu wao wenyewe wanashindwa kuutuliza. Mimi nakwambia bodi ya ligi sasa hivi hawajui wakimbie wapi. TFF wao wenyewe hawajui wakimbie wapi. Yanga wao wanawaza sasa hivi wakishindwa hapa waende CAF, alafu waende FIFA. Alafu FIFA watupe mzigo wapi? CAS.
Na David Pasco, jambo la kwanza kabla ya kutoa tarehe ya mchezo, bodi ya ligi walipaswa kuleta majibu ya uchunguzi.
Ndicho nilichokuwa nakisema hapa Lusajo, narudia maneno. Ndio nimetoka kusoma kuongea hapa kwamba amepata mic, bahati nzuri amepelekewa mic na amekubali kuongea. Sisi sasa hivi ukimpigia simu ashike, anamwambia niko kwenye kikao. Ukimpigia Mguto anakuambia niko kwenye kikao. Kwa nini? Anajua maswali ya kifriji. Lazima tutahoji kwamba bwana, kwa nini dabi iliahirishwa? Okay, sasa mmefuatilia, mmeshafanya uchunguzi. Nani alikuwa tatizo? Changamoto ilianzia wapi? Tunaanzia pale. Akiweza kujibu hayo maswali, tunakubaliana dabi ichezwe. Akishindwa kujibu maswali, watu waendelee kushikilia msimamo wao. Yaani to me hakuna upande fulani kuonewa, tunataka sheria na haki zifanyike. Na ndio maana jana nilitoka kusema hapa kanuni zifanye kazi kuliko hizi busara. Busara walishazilea sana na busara zimewashinda. Sasa kama busara zimewashinda na watu wamekataa busara, ili mpira wetu uende kwa mustakabali mzuri zaidi wa maendeleo ya soka, wanapaswa kusimama zaidi kwenye kanuni kuliko hizi busara. Na wanapaswa kuachana na masuala ya kudouble standard vitu, kwamba eti kwa sababu fulani mwaka 2023 alikiuka hakufanya chochote na mwaka huu fulani naye ajaribu kufanya. Hiyo itakuwa ni kudouble standard, mwisho wa siku hakutakuwa na mwafaka. So to me, bodi ya ligi wanapaswa Hizi siku za kwenda dabi bado tuna muda wa kutosha. Naamini kwamba ambaye amekaa na kutulia na akapewa makablasha akatoka hadharani, waitishe press conference au waitishe hata mdahalo. Kwenye mdahalo pale waandishi wa habari tuitwe, tukapige maswali alafu watujibu. Ile mdahalo hapo kama tu wagombea wanavyoombaga kura, sijui naelewa vizuri, kwa wananchi wao kule majimboni.
Wanataka mdahalo.
Kwa sababu wa magombea waga wanauliza maswali. Ulisema ukipewa mfano umekisha kuwa mbunge sasa hiyo unasubiriwa miaka yako 5 kwa sababu uliahidi watu barabara za lami ndani pale kote lami, sijui mabomba atatoa maziwa sijui nini, ulishasema sana. Sasa wakati unarudi unaitafuta the next season ya kwenda kuwa mbunge tena, pale utaenda kuhojiwa, ulituambia bana.
Sasa kwa hali ilivyo sasa, David Pasco, ungekuwa wewe ni mmoja wa viongozi wa bodi ya ligi, ungekubali mdahalo?
Si unaona wanakimbia? Kwani si unaona hata hivi ukipiga simu wanaweza kukimbia wasipokee. Kwa kwangu mimi naona Yanga na Simba ni madude makubwa mno. Yaani Yanga na Simba kwenye nchi hii ni na TFF kuna Simba, Yanga, bodi ya ligi kuna Simba, Yanga.
Na ndio umeushika mpira wa Tanzania. Huo ni ukweli.
Kwa nini wewe unataka kuniambia wako pale? Kwa sababu wao wenyewe wamekuta hizi timu Simba na Yanga. Wewe mwenyewe hapo Lusajo unaweza ukawa Simba, ukawa Yanga na ukawa kimya hapo hapo na usemi chochote, kwa sababu lazima wewe mwenyewe mwandishi wa habari.
Na
Kwa hiyo mwisho wa siku ili dabi ichezwe, kama hapo walete vitu vilivyonyooka, alafu mwisho wa siku sisi tutawachia wadau wao ndo waseme.
Juni 15 itafika, na ikifika Juni 15 siku ya mchezo, mwafaka hujapatikana na Yanga usipopeleka timu uwanjani, mpira wetu utakuwa katika hali gani?
Ni anguko kubwa sana. Yaani ni anguko kubwa sana na ni moja ya skendo ama kashfa mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye mpira wetu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais wa TFF Wallace Karia, one of the best ever, yani president ambaye amefanya makubwa sana kwenye mpira wa nchi hii, no doubt. Yani mataifa majirani hapa wanamhitaji, yani wanatamani sana kuwa na rais kama Wallace Karia, lakini mboga inaweza kuwa tamu sana. Nyama zako umekata vizuri, umetengeneza, ukazidisha tu chumvi umeharibu.
Kidogo kijiko kimoja tu.
Yaani chumvi kijiko kimoja tu umeharibu nyama zote na watu hawali tena, sio? Kwa rais wa TFF kwa mengi aliyofanya mazuri, ameenda AFCON 3. Nitajie rais wa TFF aliyofanya hivyo. Lakini najua hapo nyuma tayari mzee wangu Tenga alishafanya,
Usisahau bila pia chani ya Kameruni,
Tenga alisafisha, alitengeneza njia, sio? Lakini aliyokuja take over akafanya makubwa ni rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Chani ya Cameroon, Chani ameenda ameenda finali, no, ameenda AFCON 3. Katika utawala wake Yanga amefika finali ya Confederation. Katika finali yake katika nini utawala wake Simba ameenda robo finali 6 hadi 7. Sasa hivi wako finali. Sio unasikia vizuri? Katika utawala wake timu ya Serengeti Girls ilienda World Cup na ikafika hatua kubwa zaidi. Lakini pia timu za mabinti hapa kwa upande wa ligi kuu Simba alifika hadi nusu finali kwa upande wa CAF Champions League. Lakini katika utawala wake tumeona namna ambavyo ameboresha, amekuza, ametengeneza center ya kukuza vipaji hapo Kigamboni. Lakini kule Tanga pia viwanja vimekuwa vinachezeka mpira usiku na mchana. Mambo yamebadilika. Amefanya mambo chungu nzima. Ndio maana pia FIFA kuna kipindi wali cut off kuingiza mzigo kwenye shirikisho la kandanda TFF kipindi kile cha Jamal Emil Malinzi, lakini alipofika yeye akarescue ile situation. Mara baada ya kurescue unaona mzigo unaingia, FIFA wanaiamini TFF, pesa zinaingia. Kwa hiyo kwangu mimi bana, amefanya mengi mazuri sana, lakini hili jambo ukisema ukweli ni kama mboga nzuri ikatiliwa chumvi inaenda kuharibu mambo mengi ambayo ameyafanya, kwa sababu Simba na Yanga ndo wanabeba mpira wa nchi hii. Simba na Yanga ndo muhimili wa nchi hii. Wao kama TFF hili swala walibidi kulivalia njuga mapema sana. Yaani siku ile alipotoka, unakumbuka alipata ndo kipindi amepata nafasi ya kuwa mjumbe wa mjumbe wa nini kwa upande wa CAF, tena kwenye kamati tendaji, na alipopata ile nafasi pale alikuta atmosphere imechafuka kuhusiana na masuala ya dabi.
CAF.
Alipaswa kutulia, kuchukua makablasha pande zote mbili, alafu yeye kama baba wa mpira anawaita wote, na nafikiri wange Yanga na Simba waelewa, hasa Yanga wangemuelewa zaidi, na mwisho wa siku jambo lingeenda sawa. Lakini mwisho wa siku hajatoa tamko Na bado kama baba wa mpira hajaweza kuwapa watu way forward. Kipi ambacho amekichakata yeye kama kiongozi wa juu, na mwisho wa siku mambo yanaenda kiholela holela, na mpaka kufikia sasa Yanga wameshikilia mpini. Sasa wao wanatuhumiwa pale na kanuni ambao wameshindwa kuiongoza. Bila kumaliza.
Sawa. Ukiwa unamalizia hapo David Pasco. Juni 15 kama Yanga asipopeleka timu uwanjani, unaona kanuni zinaweza kutumika kuwapokonya alama tatu, wakapokwa zile kama kanuni inavyo.